Hatimaye mchezo wa mzunguko wa kwanza tumehitimisha leo hii mara baada ya kumfunga JKT Tanzania kwenye uwanja wake ya nyumbani Meja Jenerali Isamuhyo bao 1-0. Shukrani za pokee siku hii ya leo zimwendee Mwamba Clatous Chota Chama ambaye amefunga bao la ushindi na furaha ni kubwa kwa mashabiki wetu. Tusikilize hisia zao mara baada ya mchezo huu kumalizika. Kaka, mambo vipi?
Inakuwaje mwanangu? Fresh.
Unaendeleaje? Angalia pale, weka vizuri kofia hii, weka vizuri vya kuone.
Fresh mwanangu. Niambie mwanangu. Nionekane. Niambie mashabiki wa Simba tumeenjoy.
Ehe, weka vizuri. Ehe.
Tulihitaji pointi 3.
Unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Bigi.
Ehe, unatokea wapi Bigi?
Mimi natokea hapo Boko Magengeni.
Ehe, atuende sasa.
Kwa hiyo mimi nimefurahi kwa matokeo haya.
Ehe.
Nawapongeza wachezaji wangu, nawapongeza mashabiki wote waliofika katika uwanja wa leo wa Isa Jenerali Muyo yani. Kiujumla nimeenjoy.
Umeenjoy?
I'm very comfortable, nimeenjoy.
Nini ambacho
Nimeenjoy wachezaji wangu walichokionyesha uwanjani ambacho mashabiki wa Simba tulikuwa tunakihitaji.
nini
Pointi 3 muhimu, uwanja ukuwa rafiki, lakini wameonyesha juhudi zao. Pointi 3 muhimu ndugu yangu.
hiko ndio kimekufurahisha?
Ndio kimenifurahisha kwa leo ndugu yangu.
Eh bwana, au una baya mwanangu?
Pressure inapanda. Sina baya ndugu yangu, pamoja mwanangu.
Au sio kila la heri?
Kila la heri pamoja ndugu yangu.
Eh bwana, mambo vipi mwanangu?
Shwari shwari.
Friends of Samia. Unaitwa nani, unatokea wapi?
Naitwa Ayubu Kawea, ni mwenyekiti wa tawi la kamati ya Roho Mbaya Simba Sports.
Nini ambacho kimekufurahisha leo kwa dakika zote 90?
Kilichonifurahisha kwanza, wachezaji wanacheza kwa tahadhari kubwa, wanajua kabisa ligi inaelekea upande wa raundi ya pili. Kwa hiyo wamecheza kwa tahadhari, wameweza kumaintain kile ambacho walikuwa wameshakipata. Ikumbukwe JKT na Simba mechi zao hazijai kuwa rahisi hata siku moja. Kuna mechi moja nakumbuka nilikadi usiku wa manane shamba la bibi, tulicheza na hawa hawa JKT Tanzania. Goli la jio dakika 5 za nyongeza, Hassan Dilunga anapokea pasi nzuri ndani ya sita na Emmanuel Okwi. Tunashinda 1-0. Kwa hiyo game na JKT na Simba huwa tough every day kila tukikutana. Kwa hiyo wachezaji wametimiza majukumu yao, tunafurahi, tunakuja kushinda kambi ya jeshi ndani, tunaondoka na ushindi, ni jambo la kujivunia. Simba Sports tuko vizuri, tunajipanga kwenda Morogoro Jumapili mapema tu.
Eh bwana, hauna baya ndugu yangu.
Asante sana.
Poa, unaitwa nani, unatokea wapi ndugu yangu?
Asante, mimi naitwa Moses Mwegomole, ni katibu wa tawi la Homeboys Wazo Hill. Nataka
Ni ngoja kwanza. Kwa dakika 90 zote umeziona vizuri?
dakika 90 nimeona vizuri sana.
Mchezaji gani ambaye amekufurahisha au ni wote?
Yaani kwa kifupi timu imecheza teamwork. Kwamba malengo ilikuwa ni pointi 3. Na malengo ya JKT kutuleta hapa na walitegemea labda wanaweza labda wakatu discourage, lakini Benchikha pamoja na wachezaji wake walizamilia kupata pointi 3. Na pointi 3 ilikuwa ni muhimu kuliko kitu kingine chochote. Sio performance ya timu, sio performance ya mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo pointi 3 ambazo tumezipata, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, na labda ndio yalikuwa malengo makubwa ya timu sana.
Umefurahi? Haina noma. Ndugu yangu njoo hapa.
Pamoja.
Unaitwa nani, unatokea wapi?
Naitwa Kazumba kutoka Temeke.
Unatokea Temeke.
Nipo kamati ya Roho Mbaya.
Kwa mfano unakutana na Mwamba Clatous Chota Chama, kitu gani ambacho unaweza kumwambia?
Ni zawadi kwa sababu unapokutana na mtu kama Chama, yani ni mchezaji wa Kiafrika. Kwa hiyo Afrika nzima wamjua Chama ni nani, kwa sababu Chama ana kila kitu. Unaweza ukasema Zidane, lakini Zidane wa Afrika.
Wewe uwanjani umekuja peke yako, umekuja na mwenzako?
Nipo na Bibuka wewe, nipo na rais wangu hapa kamati ya Roho Mbaya.
Haya, sawa. Hili limeshamalizika, kinachofuata ni Morogoro. Mmejipangaje mashabiki kuelekea kwenye huo mchezo ambao unaofuata?
Morogoro tunaingia, yani Simba sasa hivi kila pointi 3 tunachukua pointi 3. Yani kila mechi si finali. Maana yake ndio wakati tumchukue huyu Majini FC, tumpite tuchukue ubingwa. Lengo letu si kuchukua ubingwa na kutangaza mabingwa mapema. Na hilo linawezekana. Kwa timu hii ya Benchikha, wachezaji sasa hivi wanajituma, timu ina morali, timu iko vizuri. Naamini tunaenda Morogoro kuchukua pointi 3. Halina shida.
Umefurahi na kuridhika performance ya leo?
Nimefurahi, unajua mimi tofauti na waliopita, nimefurahi kwa sababu Chama amezilisha yeye ni nani, amekuja kuzindua uwanja wao, amezindua yeye. Maana yake nyuma yake wanajua siku fulani Chama alizindua ile mechi. Kwa hiyo ni mechi ambayo ilikuwa mechi bora, mechi ilikuwa vizuri, tumeenjoy mashabiki wa Simba. Saluti kwako Mwamba Lusaka.
Bwana, haina noma mwanangu.
Poa poa poa.
Poa, hizo ni hisia za mashabiki baadhi kati ya wale wengi ambao wamefika katika uwanja huu na kushuhudia dakika zote 90 tukipata point 3 muhimu ambazo tulikuwa tunazihitaji. Mzunguko wa kwanza umemalizika. Sasa ambacho kilichokuwa mbele yetu ni mzunguko wa pili, na mechi ya kwanza tunacheza Morogoro Jumapili kwenye uwanja wa Jamhuri dhidi ya Mtibwa Sugar, sisi Simba Sports Club tukiwa nyumbani. Mimi ni Tobias Sebastian kutoka hapa Meja Isamuhyo. Usiache kuangalia na kufuatilia Simba.